Na wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi wameanzisha harakati za kuhakikisha wanapanda miti ya matunda ili kutunza mazingira katika eneo hilo kame. Wanaharakati wa mazingira wanasema kwamba upanzi wa miti utahakikisha wanapata mapato ya kaboni kupitia juhudi zao. Collins Shitiabai na taarifa hiyo.
Ni siku ya muhimu kuhimiza jamii yetu wawe mstari ya mbele kwa kutunza misitu na kuanza pia kupanda miche. Kupitia kupanda miche sio tu ya msitu peke yake,
Vile vile tunafaa kuangalia zile miti ambazo zinatusaidia kwa kuleta chakula na vile vile pia zinasaidia kutengeneza environment yetu.
Tuko nayo program ya kupatia seedlings ya kupanda katika institutions mashule, lakini tunasia hata shule kwa kuwa na nurseries yao.
Wanamazingira wanaitaka serikali kutumia taasisi mbalimbali kupanda miti katika kaunti ya Pokot Magharibi, pamoja na wakaazi kutumia jiwe moja kuua ndege wawili, hii ikiwa kupanda miti kwa minajili ya kupata matunda pamoja na kuhifadhi mazingira.
na siku ya leo ni mwanzo. So tumekuja hapa ku launch project ya reforestation and regeneration ya Kapkanyar Forest.
Tunajaribu kuelimisha wamama na watoto kwa mambo ya climate change na environment conservation. So tuko hapa kupeana support na kupartner na Peru Rays of Hope kusaidia kwa mambo ya kupanda miti kama njia moja ya ku conserve the environment.
Where we are today remembering every little effort that communities play.
Wakiongea katika shule ya Kaprech viungani mwa mji wa Kapenguria, aidha wanamazingira wanaitaka serikali kufadhili makundi ambayo yamejitokeza kuhifadhi mazingira ili kuwapa motisha kuendeleza juhudi hizo za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.